Ya okay, asiyefaa kafaa ni msemo maarufu ambao anautumiaga content creator, tunamzungumzia Dotto Magari. Kunako Instagram kumeweza kuchafuka mara baada ya Dotto Magari kuweza kusema kwamba yule Sala wa nenda kamwambie aliweza kumuita kibibi ama aliweza kumuita mtu fulani hivi ambaye ameweza kuzeeka, hana hadhi ya kuwa na Diamond Platnumz kwa kipindi hiki. So kama unavyokumbuka kwamba wiki kadhaa nyuma ambayo imeweza kupita, Diamond aliweza kufanya show yake pale Kijitonyama Posta na aliweza kumpandisha bidada Sala mrembo ambaye aliweza kumsumbua back in the days na kuweza kumfanya kuweza kuandika ngoma ya nenda kamwambie. Hivyo basi mashabiki waliweza kumfahamu Sala kwa sababu alikuwa akimsikia sikia tu kutokana na interviews ambazo alikuwa akifanya Diamond Platnumz na kuweza kumtaja Sala ndo bidada ambaye aliweza kumfanya aweze kuandika ngoma hiyo ambayo iliweza kuhiti kipindi hiko 2009. Sasa Dotto Magari kupitia interviews ambayo ameweza kuifanya siku ya leo ofisini kwake kule Kinondoni, aliweza kuulizwa kuhusiana na issue Diamond kuweza kumkaribisha ama kumpandisha ex wake Sala jukwani, analichukuliaje? Kwanza akasema kabisa yule ni kibibi, ni mbovu, hajipendi. Hivyo basi Diamond baada ya kulukaluka ameamua kurudisha majeshi nyuma na kuungana na kibibi mwenzie ama mzee mwenzie. Hivyo basi kwa tafsiri hii inaonekana kwamba Sala ni mzee, hana hadhi na kuwa na Diamond Platnumz. Ndivyo Sala taarifa hizi zikamfikia na kuweza kuiona ile video ambayo Dotto Magari alikuwa anamuongelea vibaya kwamba yule ni kibibi amezeeka, hana hadhi hiyo ya kuweza kuwa na Diamond Platnumz kwa sasa, anatafuta tu maarufu Justin Kickman, na amekuwa kama ni shobo fulani kwenda katika ile show na kupanda jukwani. Sasa Sala ameandika andiko lifuatalo kupitia akaunti yake Instagram akisema kwamba mimi sio mbaya wala mzuri, lakini kuna engo ukiniangalia tu lazima ufall in love man. Zena akasindikiza na caption fulani hivi akasema kama sijakuzalia mama yako mzazi huwezi kuniita bibi. Haya niambie bibi yako mimi mzaa nani? Nimekuzalia baba yako au mama yako? Mtu mzima kujitoa ufahamu kupitiliza, uwe na mipaka. Mbona wewe ulivyokuwa na losto zako kipindi kile, ukikosa hela ya sembe wanakusodoma upate hela ya sembe. Hatusemi sikujui hunijui, shika adabu yako. Anakwambia shika adabu yako unikome, unajitiaga kila mtu anataka kumuingia ingia. Sasa tuje katika comment ambazo wameweza kucomment mashabiki wa Sala, wanalichukuliaje hili jambo? Kuna huyu hapa anasema kwamba mchambe mchambe yule mwenye nywele ndefu kama miti ya zamani, okay? Kuna huyu anasema kwamba haya ndio mambo ambayo nataka mimi, changamsha jiji mama. Kwanza anasemwa nani nisije shabikia, kumbe ni wa kwangu. Huyu hapa anasema kwamba anauliza kwamba anasemwa nani, yani show ameweza kuikutia kati. Yeah, okay, kuna huyu mwingine anasema kwamba Zuchu njoo msikie mke mwenzio huku ana jambo lake huku kunako mtandao wa Instagram. Kuna huyu hapa anaitwa Pure White Product anasema Sala wewe pambe tu, mi nimekupendea, umechachuka, yani umechachuka kinoma noma. Sasa kuna mwingine huyu hapa anasema kwamba huyo anayesema kwamba anakuita wewe ni kibibi, mbona yeye ni mzee sana, ukiangalia minywele yake achani kama chizi jararani. Mashabiki ni wengi wameonyeshwa kuguswa na hili jambo. Mfano kama jamaa anajiita Nyundo Platnumz anasema oh, kimewaka tu, alimchokoza nani tena jamani? Sasa hizi ni comment za mashabiki wa Sala. Turudi sasa katika video ambayo alikuwa ameweza kuiongea Dotto Magari kumuita Sala kibibi, nao mashabiki nao kule wameweza kujibu vipi? Tukiangalia hapa katika comment ya kwanza, kuna mtu anasema jamani, Sala alienda kwenye shows ya Diamond then Diamond akamuita jukwani. Sasa waandishi wa habari wakaanza kumtafuta kumhoji, wala sio kwamba yeye ndo alijipeleka ama akajipendekeza. Hayo ni kwa mujibu wa maneno ya Dotto Magari kama alivyosema kwamba Sala alienda pale tu kutafuta kiki, kujipendekeza kwa Diamond. Why kuwa anaonekana kipindi hicho, kwa nini ameenda ile siku? Okay? Kuna huyu hapa anaitwa Aisha Kopes anasema haki bro, umeongea vizuri, uko good sana yani. Kuna huyu mwingine anasema kwamba namkubali sana Dotto Magari. So kuna wengine wanamsupport Dotto Magari kwa hiki ambacho ameweza kukifanya. Tumwangalie shabiki mwingine anasemaje. Anaitwa Lojera Abdallah anasema kwa hilo nakubaliana na Dotto Mandinga, kweli yule kikongwe. Kuna jamaa hapa anasema sema Dotto wewe ni comedian sana. Zeni akaweka emoji za kucheka. Jamaa anakwambia hiyo nenda kamwambie mwenyewe fyu domo zito. Jamaa anakwambia safi sana Dotto, yule ni kibibi, siku zote walikuwa wapi? Wameona amekuwa na pesa eti ndo anajileta. Jamaa anakwambia anaitwa Eliza Joseph anasema mtoto wa marehemu, mjukuu wa kaburi.
Kuna huyu mwingine akalifahamu msemo wake ambao Dotto Magari obvious anapenda kutumia, anasema CFA kafaa. Tunamalizia comment ya mwisho kabisa, huyu hapa anasema acha dharau yako na mama mtoto wako yanakushinda kuvamia ya watu tu, eti kibibi. We mwenyewe mbona kibabu? Okay, pia we shabiki mzuri wa Binti Kigoma TV, nayo unaweza uka drop your comment hapo kupitia akaunti yetu ya Instagram, lakini pia vile vile akaunti yetu ya YouTube uweze kusubscribe ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu na kudondosha comment, kulike na kushare. Utakuwa umetisha kinoma yani. Huyo ni Dotto Magari. Kwako wewe una mtazamo upi kwa kile ambacho aliweza kukiongea kusema kwamba Sara wanaenda kamwambie eti ni kibibi, lakini mwenyewe Sara amekanusha, amesema kwamba sio mzuri wala sio mbaya, ila kuna engo fulani hivi ukimtazama lazima fall in love. Una kipi la kumshauri bibi dada Sara? Mimi Shams Dari, hapa ni Binti Kigoma TV. Chao, tukutane tena next time.